Oh, huyu dada jina lake anaitwa Hope. Bibi anatokea maisha magumu kinoma, na hapa alipo hata uhakika wa kula hana, halafu njaa ndio inampiga balaa. Upande wa pili pana huyu dada jina lake anaitwa Nadia. Huyu dada amenunua msosi anakula, lakini mara ghafla bibi Hope anakuja kumnyang'anya msosi Nadia na anakimbia nao tena. Sasa Nadia anamwonea huruma huyu bibi wa mtaani, na siku nyingine tena anakuja kununua msosi, anajitega hapa, na ili huyu binti wa kitajiri Nadia amsaidie huyu dada wa mtaani Hope. Lakini Hope anaogopa kwenda kunyang'anya, akijua kabisa ule ni mtego na nikienda pale nitakamatwa. Lakini kumbe huyu binti Nadia anataka kumsaidia Hope. Na huyu binti wa kumuita Hope, huyu demu ana kipaji cha kuimba dunia nzima ni hatari, lakini ndio anatokea maisha magumu kama jiwe. Leo huyu demu anajua nikinyang'anya msosi nimejichanganya, lakini kumbe akinyang'anya ule msosi leo atasaidiwa. Sasa atafanyaje? On the street they calling me Roboti, na unaweza kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ni kitu gani ambacho kinaongoza kwa kukumalizia pesa zako? Dondosha comment yako na mimi nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Inapewa nguvu na Msomali New Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptop na wanapatikana Kariakoo, mitaa ya Likoma na Masasi. Zama pale chini kwenye gorofa underground kwa ajili ya kujikamatia kompyuta bora, imara na vifaa vyake vyote, na ikumbukwe bei ni kitonga zaidi. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba hii hapo mbele kwenye skrini yako kama Msomali New Technology. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Sides of a Coin. Filamu inaanza ikimuonesha huyu dada, jina lake anaitwa Hope. Huyu dada njaa inampiga kinoma na maisha yake ni magumu kama jiwe. Halafu hapo upande wa pili pana huyu dada mmoja wa kitajiri, jina lake anaitwa Nadia. Na huyu Nadia familia yao haina vipengele tajiri, kila siku anatumia milioni 1 tajiri. Vipengele labda alete huyu binti wa kumuita Hope tajiri. Na ndio mara ghafla binti Hope anakuja kumnyang'anya msosi Nadia, halafu binti Hope anakimbia. Na mara ghafla huyu binti Nadia ndio akaanza kujiuliza maswali, huyu binti kama ni mwizi, ni mwizi wa aina gani? Mbona kashindwa kunyang'anya pochi, kanyang'anya msosi? Huyu binti kama ni mwizi itakuwa ni mwizi wa aina gani? Hamna, huyu binti itakuwa sio mwizi, huyu binti itakuwa ni njaa ndio zinamtesa. Oh, kweli binti huyu Hope baada ya kunyang'anya msosi na ndio anakuja pande hizi anaupata huu msosi tena. Lakini mara ghafla mama yake na huyu binti Hope anakuja, anamuuliza huu Hope msosi katoa wapi? Manake mama hakumwachia pesa, na mama yake na binti Hope anatokea maisha magumu kinoma, anaokota makopo mtaani. Oh, na mama yake na Hope ndio anashangaa tena, huyu binti anakula umsosi wa gharama akatoa wapi na mimi pesa sijamwachia? Na ndio anamuuliza huyu binti msosi katoa wapi? Na huyu binti Hope anadanganya kwa mama kwamba umsosi kapewa na mtu fulani, na mama akambana chemba binti, anamuuliza vizuri huu msosi binti katoa wapi? Na huyu binti Hope ikabidi akubali kwamba kweli alikuwa na njaa na amenyang'anya umsosi kwa moja kati ya dada mjini. Mama huyu anamkanya mwanaye kwamba achane na hizi tabia za wizi, kwa sababu atakavyokuwa mkubwa atakuwa mwizi, na siku zote tabia hujenga mazoea. Mama huyu anamkanya mwanaye Hope asije akajaribu tena kufanya kazi ya unyang'anyi au kufanya kazi ya wizi. Na hapa ni upande wa pili kwa huyu binti wa kitajiri Nadia. Mama anakuja anamuona mwanaye amekaa hapa nje kama anashangaa shangaa vile, na anamuuliza anashangaa nini tena. Na huyu binti Nadia anadai ya kwamba ameibiwa chakula na moja kati ya dada wa mtaani, na kinachomshangaza zaidi yule dada alikuwa na umri kama sawa na wako wake. Huyu dada Nadia anamuonea huruma kinoma yule bibie, lakini mama yake anamwambia binti awe makini, mitaa hii kuna wezi kibao, na ndio wanafunga safari tayari kabisa kurejea mjengoni. Hapa nyumbani Nadia pamoja na mama yake wanatokea maisha ya kitajiri kinoma. Familia hii haina vipengele tajiri, vipengele labda ulete wewe mtazamaji tajiri. Binti mpaka mida ya mchana bado amelala, na mama anakuja kumwamsha Nadia kwamba Nadia lazima asome, lakini huyu binti anadai ya kwamba amechoka, leo anahitaji kupumzika. Sasa hapa ni upande wa pili, na hapa ni kwa mama yake na Hope. Mama yake na Hope amekaa anawaza maisha yake ni magumu kama nazi, ipo siku atakuja kupasuka na mama huyu pengine atakufa. Mama huyu kazi yake ni kuokota makopo na maisha yake kila siku anazidi kuhangaika na hajui kesho yake itakuwaje. Mara ghafla mama akiwa anaokota makopo, huyu binti Hope anakuja kwa mama yake, anamuomba msamaha kwa kile ambacho binti alikifanya jana. Alikwapua msosi kwa moja kati ya dada, na huyu binti anamuomba msamaha mama yake kwamba hatoiba tena. Na leo hii huyu binti anamuomba ruhusa mama yake aende kutembea tembea mjini. Na hapa ni nyumbani kwa huyu binti Nadia. Akiwa hapa nyumbani na mama yake mzazi, anambembeleza mama yake mzazi kwa nini wasimsaidie yule binti wa mtaani ambaye siku zile alimnyang'anyia chakula, lakini mama yake hana roho nzuri huyu mama. Na basi siku ambayo Inafuata mama yake na Nadia anaondoka hapa mjengoni na anamwaga binti yake Nadia huyu kwamba atarejea hivi siku za karibuni. Na basi baada ya mama kuondoka, huyu binti Nadia anapanga tena, ngoja niende kutembelea kwenye ile mitaa ambako siku zile kuna yule dada alinyang'anya chakula. Basi kweli binti huyu wa kitajiri Nadia na roho yake ya kitajiri anakuja kununua chakula, anakuja kujitega kwenye hii mitaa ile tayari kabisa akimsubiria yule dada mnyang'anya chakula. Leo hii akija kunyang'anya chakula amsaidie. Basi kweli binti huyu amejitega hapa na chakula, lakini huyu dada Nadia anashangaa, mbona yule binti mnyang'anya chakula mpaka sasa hivi haji tena? Binti Nadia amejitega hapa na chakula, lakini yule binti mnyang'anya chakula mpaka sasa hivi bado hajaja kumnyang'anya. Kumbe yule binti yuko hapa upande wa pili, na binti anatamani kinoma humsosi, lakini anakumbuka amemwahidi mama yake kwamba sasa hivi hawezi kukwapua tena. Binti huyu anatamani aende kukwapua, lakini ndio vile ameshamwahidi mama yake kwamba siwezi kuiba tena, na binti huyu njaa imemchapa. Da, sasa nifanye nini tena? Nikienda kunyang'anya nimeshamwahidi mama kwamba sitoiba tena, na mimi njaa ndio inazidi kunipiga. Yani haya ni majaribu, na yule dada anaendelea kunitega pale na msosi. Hii mitego hii michezo michezo tu. Ah, mi kama vipi naweza enda taiba afu na kausha tu, mimi mwenyewe nishavurugwa ujue. Ah, mtu ananitegesha tu na misosi yake muone. Basi kweli huyu binti Hope leo hakukwapua hiki chakula, ikabidi afunge safari kurejea kwa mama yake, na ndio anakuja kumweleza mama yake, nimemwona yule binti ambaye siku zile nimemwibia chakula. Lakini mama anamweleza ni bora ungemuomba msamaha tena, basi siku nyingine ukimuona muombe msamaha. Na basi siku zikaendelea kusonga mbele, kumbe huyu dada Hope ana kipaji cha kuimba cha dunia nzima. Leo hii amekuja kwa huyu producer, anamwambia kwanza, embu majani stopisha biti, nimuulize kijana alichokipata ni kipi baada ya kujifunika blanketi fupi. Kaka alingetwa na mbu kwenye visigino. Huyu dada akiwa hapa studio anaimba ni hatari. Mimi ni msanii, mimi ni msanii, mimi naona mbali kwa darubini kali. Huyu binti kiukweli alikuwa ni hatari. Na basi huyu producer Wizombi alifunga safari kuelekea kwa mama yake na binti, na ndio vile anakuja kumwambia mtoto wako ana kipaji ni noma huyu, mtoto wako ana kipaji ni nongwa huyu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele kwa mama yake na binti Hope, na leo kwa bahati nzuri na mama yake na Hope anakuja kukutana na huyu mzee wanajuana, na huyu mzee anakuja kumsaidia mama yake na Hope kwa kumgea kiasi cha pesa, na huyu mama anakuja kufungua kibanda mitaa hii. Na basi siku zikaendelea kusonga mbele, hapa ni kwenye mjengo wa kitajiri ambako anatokea yule binti Nadia. Pana huyu mama mmoja ni rafiki yake na mama yake na Nadia, na huyu mama anakuja kumweleza mama yake na Nadia kwamba unajua mwanangu anacheza basketball na analipwa pesa nyingi kinoma. Mama yake na Nadia baada ya kupewa hizi taarifa anapata wivu, anakuja kumwambia mtoto wake Nadia kwamba aache kusoma acheze basketball, lakini huyu mtoto wake Nadia anasema hapana, yeye hapendi basketball. Basi huku ni upande wa pili kwa huyu binti Hope, na mama sasa hivi ndio tayari ameshafungua kibanda, anauzauza duka tena hapa, na ndio anapata pesa kidogo, angalau sasa hivi familia hii inapata uhakika wa kula. Basi kila ikiingia jioni, familia hii angalau sasa hivi huwa wanapata chakula tena. Oh, na siku zikiendelea kusonga mbele, leo hii huyu binti Hope anakuja kukutana na Nadia na anakuja kumwomba msamaha kwamba siku zile Hope ndio alimnyang'anya chakula huyu binti Nadia na akakimbia. Basi kweli huyu binti Nadia hakuwa na noma, na ndio ikawa marafiki, wakapiga piga story mbili tatu. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Hope. Unaishi wapi? Naishi ghetto. Kazi yako nini? Kazi yangu mziki. Mama yako anafanya kazi gani? Mama yangu mwokota makopo. Na binti huyu akajitambulisha, mimi naitwa Nadia, natokea kwenye familia ya kitajiri, mama yangu ana pesa kama mlima. Na basi binti huyu wa kitajiri Nadia akamnunulia chakula Hope, na ndio wakala kwa pamoja wakafurahia siku hiyo. Na binti Hope akiwa na furaha akarejea kwa mama yake na kumweleza, nimekutana na yule binti ambaye siku zile nimenyang'anya chakula chake, na baada ya kupiga naye stori tumekuwa marafiki. Na basi mama alimpongeza sana kwa kumpata rafiki mtoto wa kitajiri, na binti Nadia akarejea kwenye familia ya kitajiri. Lakini huyu mama anataka binti yake Nadia acheze basketball kwa sababu rafiki yake na mama yake na Nadia mtoto wake ametajirika kwa kucheza basketball, lakini huyu binti Nadia anagoma, hataki kucheza basketball. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu ni mama yake na Hope akiwa hapa mtaani anashangaa mara ghafla kuna gari inakuja kusimama mbele yake, na huyu mama ambaye anatoka kwenye hii gari mara ghafla, mbona huyu mama anashangaa anamjua huyu mama ndio mama yake na Nadia, na huyu mama jina lake anaitwa Keti. Huyu mama tumesoma wote, lakini huyu mama leo hii amekuwa tajiri kinoma, ila mama yake na Hope ndio amekuwa maskini kinoma. Basi wakapiga stori kati ya Keti pamoja na Joyce, wawili hawa wamesoma wote, lakini Keti ndio sasa hivi ameshakuwa tajiri tena, na huyu mama yake na Hope Joyce ndio amekuwa maskini kinoma. Na basi kweli mama huyu wa kumuita Keti ikabidi amwachie namba ya simu Joyce kwamba ile nipigie na ipo siku tutaonana, na mama Keti akafunga safari anaondoka tena. Basi mama yake na Hope baada ya kurejea nyumbani ikabidi amueleze mwanae kwamba nimekutana na rafiki yangu ambaye tulisoma wote, sasa hivi Amekuwa ni tajiri na mimi nimekuwa maskini kwa sababu nilikosa mdhamini kwenye masomo yangu tena. Na basi siku kadhaa baadaye zikapita, mama yake na Hope anakuja kupewa mwaliko wa kuja kumtembelea Keti hapa nyumbani kwenye mjengo wa kitajiri. Basi kweli ikabidi afunge safari mpaka kwenye mjengo wa kitajiri, na hapa ndipo kwa kina Nadia, na hapa ndipo kwa mama yake na Nadia. Mama yake na Hope ndio kwa mara ya kwanza anakuja kuingia kwenye mjengo wa kitajiri. Basi mama yake na Hope ikabidi apige story na mama yake na Nadia, na ndio mama yake na Nadia anakuja kumwelekeza mama yake na Hope kwamba nina moja kati ya mtoto wa rafiki yangu anacheza basketball na huyu mtoto ni tajiri kinoma, na mimi nataka mtoto wangu akacheza basketball pia. Yote haya anasema mama yake na Nadia. Lakini mama yake na Hope anavotoka hapa mjengoni akaona kwa nini na mimi nisimshawishi mtoto wangu Hope acheze basketball. Basi kweli mama yake na Hope anakuja kumshawishi mtoto wake Hope kwamba unajua mwanangu Hope, achana na mziki, achana na masomo, cheza basketball kwa sababu basketball inalipa. Pana moja kati ya mama mmoja mtoto wake amekuwa tajiri kwa kucheza basketball. Na huku nyumbani kwenye mjengo wa kitajiri, mama yake na Nadia anataka pia Nadia acheze basketball, aachane na masomo. Na huku upande wa pili kwa mama yake na Hope, naye pia baada ya kupewa zile stori anakuja kumweleza mtoto wake Nadia kwamba acheze mpira wa basketball na aachane na mziki, mziki hauwezi kumsaidia. Na mara ghafla ndio anakuja yule producer Wezombi, lakini huyu producer anakuja kukataliwa na huyu mama. Huyu mama hataki tena mtoto wake afanye mziki, lakini huyu producer Wezombi anakuja kumweleza huyu mama kwamba mtoto wako ana kipaji, mtoto wako anaujua mziki, mtoto wako mziki lazima umtoe. Lakini huyu mama anakataa katakata kwamba mtoto wake lazima acheze basketball. Na basi huyu producer ile kinyonge ikabidi aondoke hapa nyumbani kwa mama yake na Hope. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu binti wa kumwita Hope mama yake amemwambia asome na acheze basketball, lakini huyu binti anavyojaribu kusoma hapa anatumia nguvu kubwa, elewi chochote kile. Na basi leo huyu binti Hope anakuja kukutana na huyu binti Nadia, na ndio anazidi kupiga story, wanakuwa marafiki tena. Na basi mida ya jioni ilipofika, binti Nadia anakuja kurejea nyumbani, lakini mara ghafla mlango unagongwa na zinaingia hizi njemba. Hizi njemba zinadai ya kwamba zinamdai mama yake na Nadia. Mama yake na Nadia lazima akarejeshe mkopo, la sivyo hizi njemba zitamuonesha. Kumbe mama yake na Nadia anadaiwa mkopo tena. Na ikawa ni siku ya pili, mama yake na Nadia akiwa hapa mtaani, mara ghafla gari inaharibika, na mbaya zaidi hii gari ni ya mkopo. Na ndio vile mama anakuja kurejea nyumbani baadaye, na mtoto wake Nadia anakuja kumwambia watu wa mkopo wamekuja, wamesema lazima urejeshe mkopo na usiporejesha watakuja kuibeba hii gari tena. Oh, kumbe mama yake na Nadia anajitia tajiri, anajitia ana pesa, na pesa zote hizi ni za mkopo. Na hawa watu wanadai ya kwamba kama mama asipolipa mkopo watabeba gari na watakuja kuuza hii nyumba. Mtoto wake huyu Nadia na ndio anamkanya mama kwamba lipa madeni ya watu. Mama huyu anavimba, anajidai, kumbe pesa zote hizi ni za mkopo ujue. Na huku upande wa pili kwa binti Hope, mama yake ndio anazidi kumwaminisha kwamba mpira wa basketball ndio una pesa tena. Binti huyu akazane kusoma na acheze mpira, aachane na mziki, hivi vitu ndio vinaweza kumgea pesa. Basi siku zikasonga mbele, na hapa ni nyumbani kwa mama yake na Nadia. Mama yake na Nadia anakuja kumweleza binti yake kwamba tayari ile gari imeshabebwa, mama huyu ameshindwa kulipa mkopo na amerejesha gari ya watu. Na binti huyu Nadia akamwambia mama, hamna shida, utatumia gari ya zamani kwa sababu bado uko nayo. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu binti Nadia leo hii anakuja kumkaribisha Hope hapa nyumbani kwenye mjengo wa kitajiri. Na basi wakaendelea kupiga stori, na mara ghafla usiku ukaingia. Binti huyu akumwita Hope ikabidi alale hapa nyumbani, na mama yake na Nadia hapa mjengoni hayupo. Na sasa ikawa ni siku ya pili, binti huyu Hope amelala hapa chumbani, na mara ghafla mama yake na Nadia anarudi. Mama yake na Nadia anamuona Hope amelala hapa ndani kwenye hiki kitanda. Mama huyu ana roho mbaya kinoma, anamfukuza Hope. Na Hope kipindi anatoka, huyu binti Nadia anakuja na kumwambia usijali, mimi na wewe tutaendelea kuwa marafiki. Basi kweli binti Hope ikabidi arejee nyumbani kwa mama yake na kumueleza kwamba unajua mama yake na huyu binti kanifukuza pale nyumbani. Huyu mama anadai ya kwamba hataki mtoto wake awe karibu na mimi maskini. Binti Hope alimwambia mama yake kwa huzuni na uchungu yote haya, lakini mama yake na Hope anamtuliza binti na kumuondoa shaka kwamba akazane kusoma na ipo siku atakuja kuwa na pesa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, mama yake na Hope akiwa dukani, mara ghafla anakuja huyu binti. Huyu binti ndio Nadia, na mama yake na Hope anamjua Nadia kwa sababu anajua huyu ni mtoto wa rafiki yake Keti. Na huyu binti amekuja kwenye hii mitaa, anasema kuna rafiki yake anamtafuta, na huyu mama akamuuliza rafiki yako ni nani? Na huyu binti anakuja kusema rafiki yangu ni Hope. Na mama yake na Hope ndio ameshajua kumbe, binti yangu alifukuzwa baada ya kwenda kwa kina Nadia. Mama yake na Hope anakataa katakata kwamba simjui huyo binti. Basi kweli Nadia ikabidi arejee nyumbani. Siku zikaendelea kusonga mbele, binti huyu Hope anaambiwa asome hapa mjengoni ili baadaye aje kuwa na pesa, lakini binti huyu kila akisoma haelewi. Binti huyu kila akipambana kusoma anatumia Nguvu kubwa, lakini bado haelewi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, yule binti wa kumuita Nadia ikabidi afunge safari, na ndio anakuja kukutana na Hope kwenye hii mitaa. Na mara ghafla mama yake na Hope anashangaa mwanaye Hope ndio yuko na huyu binti wa kumuita Nadia, na mama yake na Hope ikabidi amsikilize Nadia anazungumza nini na mwanaye, na Nadia ndio anamuelekeza Hope kwamba unajua wewe na mama yako mnaishi maisha ya kimaskini, lakini mna amani. Mimi na mama yangu tunaishi maisha ya kitajiri. Mama yangu hana amani, alafu mama yangu ana roho mbaya kinoma. We mama yako ni maskini, halafu ana roho nzuri kinoma, anakupenda pia. Binti huyu Nadia anakuja kumweleza Hope kwamba unajua bora wewe na mama yako mnaishi maisha ya amani na mnafurahia hapa ndani. Mimi na mama yangu pale mjengoni hatufurahii maisha kama nyinyi. Mama yangu hana amani kabisa pale mjengoni. Na mama yake na Hope ndio anasikiliza yote haya akiwa amejibanza pembezoni hapa. Na basi baada ya huyu binti Nadia kuondoka, mama yake na Hope anakuja kwa Hope na kumuonesha anampenda binti yake. Na mama huyu anakuja kumwambia binti yake Hope lazima aendelee kufanya mziki tena. Basi kweli siku zikasonga mbele na mama huyu anafunga safari mpaka kwa huyu producer Wezombi, tayari kabisa kumleta binti yake ya rekodi hapa. Basi mama huyu anakuja kuzungumza na huyu producer kwamba siku za karibuni atamleta mwanae Hope kuja hapa kurekodi na kusaini kwenye rekodi lebo ya huyu producer hapa. Na huku mjengoni kwa huyu binti Nadia, mama yake na Nadia ana madeni kinoma. Hata hii nyumba ambayo mama yake na Nadia anaishi kumbe alikuwa hajainunua. Mama huyu ananunua vitu vya gharama, cheni, mikufu, mapete, saa, lakini kumbe kipindi chote kwenye nyumba hii alikuwa analipa kodi ujue. Na binti Nadia amejua yote haya kwa mama yake. Na basi Nadia ikabidi afunge safari kuelekea kwa binti Hope, na anakuja kumuelekeza kwamba unajua sasa hivi mimi naondoka pale nyumbani kwa mama yangu. Mama yangu kipindi chote kile pale nyumbani alikuwa kapanga na alikuwa analipa kodi, na sasa hivi hana hata pesa ya kulipa kodi tena. Bibi Nadia anakuja kumuaga Hope, sasa hivi anaelekea kwa baba yake mjini na ataenda huko kusoma chuo, na anamwelekeza huyu rafiki yake binti Hope kwamba apambanie ndoto zake za mziki, anaweza kuwa tajiri kupitia mziki pia. Basi kweli binti huyu wa kumuita Nadia anakuja kukamata mabegi hapa nyumbani, na hii ndio safari ya kuondoka kwa mama yake, tayari kabisa kuelekea mjini, na huko binti Nadia atakuwa anaishi na baba yake pamoja na kusoma chuo. Sasa hapa ni upande wa pili kwa huyu binti Hope. Binti Hope tayari ameshapata nafasi ya kusaini kwa huyu producer. Binti huyu anaimba mpaka sio kawaida. Binti huyu hakika ana kipaji. Binti huyu anatoa ngoma na ngoma zinafanya vizuri mjini, na binti tayari anapata pesa ya kutosha, na ndio tayari ameshanunua nyumba nzuri pamoja na mama yake. Binti huyu kipaji cha muziki leo hii kinakuja kumtajirisha. Binti huyu kipaji cha muziki leo hii kinakuja kumfanya anaishi maisha mazuri na mama yake. Na mama akiwa dukani ndio anasikiliza radio, anasikia mtoto wake anazidi kufanya vizuri, na moja kwa moja mama huyu anakuja kufunga safari mpaka kwa producer hapa studio, anakuja kumkumbatia mwanaye. Sasa hivi amekuwa star tena. Mwanaye sasa hivi amekuwa ndio habari ya mjini nchini Nigeria. Hakika mwanaye Hope amekuwa superstar nchini Nigeria. Basi mama anamkumbatia mwanaye, wanafurahia. Binti huyu ameshakuwa superstar na pesa anayo, na basi maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Na hii ilikuwa ni time ya kusoma comment kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, lakini sitoweza kusoma comment siku ya leo, ila zote nitazisoma siku ya kesho. Jirani nyumba yake ina shida ya umeme, kawasha emergency, anasikika makelele mengi sana ya generator, kwa hiyo sitaweza kurekodi. Lakini dondosha comment yako na swali ndio lile lile, eti kipi ambacho kinaongoza kwa kukumalizia pesa zako mpaka sasa hivi? Na comment yako nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review on the street. They calling me Roboti. Lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kulike video, usisahau kusubscribe na usisahau kucomment pia. Bye bye, I'm out here.